واسكنه وادخله في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه وادخله في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه وادخله في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. آمين. واسكنه وادخله في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه وادخله في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه وادخله في الجنة. اللهم إن كان محسن فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه سيئاته. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له حتى يبحث إلى جنتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر له.
Mwenzetu safari yake imekamilika hapo. Tunalotakiwa sasa hivi mwenzetu anaelekewa na malaika wawili wenye nguvu, walio strong, waliojazwa ghadhab na Allah kwa yule muovu na waliojazwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale waja wema. Tunamtarajia mwenzetu alikuwa ni mja mwema, kwa hiyo Allah amwepesishie safari yake, vile vile amfanyie wepesi katika question zake ambazo zinamwelekea hivi sasa ziwe ni sahali.
Amin. Amin.
Na vile vile tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku wake huu wa mwanzo katika kabri yake aifanyie wepesi kabri yake, amtilie nuru na dhiaa, ili aone ya kwamba na wenzake pamoja na upweke alionao.
Amin. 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 Amin.
Ni nyumba imesifiwa kwa sifa tofauti. Ni nyumba ya upweke, Baitul Wahda, ni nyumba ya upweke, ni nyumba ya dhulma, ni nyumba ya majoka, ni nyumba ya mange, ni nyumba ya kila sifa mbaya. Lakini sifa zote hizo unazozisikia hubadilika wa ni nuru na ala nur. Kwa hiyo Allah, tunakuomba umfanyie mwenzetu kabri yake ni nuru.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, hatuna la kukuomba kwako isipokuwa ni kuomba msamaha sisi wenyewe na kumtakia msamaha mwenzetu.
Amin.
Umuwepesishie sana sana katika safari hii, na umuwepesishie vile vile yale ambayo ataulizwa na Allah kupitia malaika wake Munkar wa Nakir.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna.
Amin.
Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu.
Amin. Amin.
Allahumma ighfir lahu wa'afihi wa'fu anhu wakrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wadkhilhu aljanna waghsilhu bilma'i والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
Amin. Amin. Allahumma amin. Amin.
اللهم إن عبادك جاء إليك مسكين ذليل برحمتك عنه يا رب العالمين.
Amin. Amin.
اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده.
Amin.
واغفر لنا وله ولجميع المسلمين والمسلمات إنك سميع مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba sote tulihudhuria na wa umma wa Kiislamu, usituondoe katika dunia hii mpaka uwe umeturidhia.
Amin. Amin.
Jalie sababu ya kuturidhia ya Allah.
Amin.
Nahnu ibaduka almiskinu dhalilun birahmatik.
Amin.
Ya Rabbana innana nufawwidhu umurana kullaha ilaik.
Amin.
Tukukabidhi majambo yetu, tukukabidhi yote tulionayo, tupokee kwa rehema zako ya Allah.
Amin.
Ya Allah, wewe ndio muumba wetu, hatuna mwingine ambaye ataturehemu isipokuwa wewe.
Amin.
Ya Rabbi, tumejaa makosa katika nafsi zetu na wewe ni Ghafuru Rahim.
Amin.
Ya Rabbi, tupe msamaha wako wa maa kathratu dhunubi alaika ya Rabbi. Allahumma iftah lana futuha alkhairat. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana.
Amin.
Allahumma farrij 'anna fi umurina kulliha. Allahumma sallimna salama fi hayatina ad-dunya wal akhirah wa auladina wa banatina wa jami'il muslimina wal muslimat. Allahumma ihfaz auladana wa banatina wa anta khairul hafidhin.
Allahumma ihfadh auladana wa banatina wa anta khairul hafidhin birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidi khalqika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Lillahi rabbil alamin.
Alhasil, mnaambiwa baada ya swala ya dhuhuri kutakuwa na sadaka msikitini. Kwa hiyo kila atakayekuwa hadhir, mnaomba mfike kule kwa ajili ya kujiweza kupata fadhila hiyo ya sadaka waliotayarisha hawa wafiwa wote kwa jumla. Na jengine, kwa niaba ya wafiwa wote ni kutolewa shukurani na kila mmoja ampongeze mwenzake kupata nafasi hii ya ibada, tukawa pamoja leo. Natarajia kwamba tumefaidika pakubwa katika hili na kuweza kurudi nyoyo zetu japo kidogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba watakaobakia wabakie, kwani wenzetu sasa hivi yuko katika nafasi moja ambayo ni nzito ya question. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazakallah khair.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ungeweza tuambia wewe ni nani na huu msiba umekugusa kiasi gani?
Alaikum salam, mimi naitwa Kesi Bakari na nimekuja kwa ajili ya kumwaga ndugu yetu, kaka yetu Bwana Abdallah bin Abeid. Ni mtu wangu wa karibu ambaye tumeishi na tumefahamiana zaidi ya kwa miaka 35 au 36 kwa sasa. Namfahamu Bwana Abdallah kutoka Kilimani, Zanzibar, na tulipofika hapa pia tulikuwa ni watu ambao tuko karibu sana kwa hali na mali, kwa shida na raha. Ni mtu ambaye kusema kweli naweza kusema kwamba tunasikitika kumpoteza kwa sababu alikuwa ni moja ya watu ambao ni waungwana kidesturi na kitabia. Na ni mtu ni mpole, ni mtu ambaye anajua jinsi ya kuishi na binadamu wengine kama ambavyo wanastahili kuishi. Kwa kweli ni siku ambayo ya huzuni, na ukilinganisha ni kwamba huyu mtu ndiye alikuwa mtu wetu wa karibu.
Katika kuishi kwako na ukaribu naye, kitu gani ungeweza kukumbuka na ungeweza kukitumia katika maisha yako kama ni nasaha kwake?
Bwana Abdallah alikuwa ni mtu mmoja mcheshi sana, ni mtu mwenye kupenda watu, ni mtu ambaye kila unapokwenda au unapokuwa na shida anakupa nasaha ambazo zinakufanya wewe usahau zile shida zako. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mtu ambaye mmoja alikuwa ni mtu mmoja ambaye ni muhimu sana katika jamii.
Asante, tunakushukuru na tunakupa mkono wa pole.
Asante sana, na nyinyi na sote tuwe pole. Asante.
Unaweza kutuambia wewe jina lako ni nani na ni nani katika familia hii na umeupokeaje msiba huu?
Assalamu alaikum ndugu wapendwa, mimi naitwa Saidi Abdalla, ni mtoto wa marehemu ambaye tuliomzika ni hapa, na alhamdulillah tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa. Ni zaidi tu tuzidi kumwombea mzee wetu, Mungu ampokee salama na amwandalie sehemu nzuri peponi, amina insha Allah.
Na ujumbe wowote kwa jamii, wanafamilia, marafiki, majirani waliohudhuria katika kumstiri mzee wenu?
Nawashukuru wote waliohudhuria kumstiri mzee na nawatakia vile vile kheri na wote nawapongeza. Mungu awajalie awalipe malipo mema na vile vile awazidishie kheri wote waliohudhuria katika mazishi ya mzee, na nawashukuru sana.